Naibu Kamishna Wa Kaunti Ndogo Ya Webuye Mashariki Peter Yegon ametoa onyo kali kwa vijana watakaopatikana saa za usiku wakifanya mazoezi ya sherehe za tohara eneo la Misimo. Alisema kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria kwani wanachangia kuwepo kwa utovu wa usalama, akiwataka maafisa wa polisi kuwa macho na kuwakamata watakapopatikana. Mwanahabari wetu Emmanuel Barasa na mengi zaidi.
Naibu Kamishna wa Kaunti ya Bungoma Peter Yegon ametoa onyo kwa vijana wa eneo la Misimo baada ya kupiga jeki mazoezi ya sherehe za tohara. Aliwaonya vijana hao dhidi ya kufanya uhalifu katika eneo hilo huku akiwasihi maaskari kuwa macho na kuwakamata vijana watakaokaidi amri yake.
Najua tunaelekea mwezi wa nane. Mwezi wa nane na hii ni 2024. Ni nini inakuja mwezi wa nane? Kutahiri vijana. Na hiyo ni sawa. Tunaheshimu mila, mila ya kutahiri ni mila ya Wabukusu, ni mila ya Watachoni, ni mila ya Waluhya. We accept and we respect. Ile kitu tunakataa ni ile ujinga unafuatana na hiyo. Ati vijana wanaimbaimba usiku hapa na kutusi watu. Ati vijana wanaimbaimba na kuharibu mali ya watu. Ati vijana wanatembea huko na kupiga kina mama. That we will not accept.
Aliwaomba wazazi kuwaacha watoto wao wawe na umakini na masomo yao na wawe na uvumilivu mpaka shule zitakapofungwa ili waendelee na sherehe za tohara.
Nimesikia Bwana Mandila ati kuanzia mwezi wa saba ati watoto hawaendi shule, ati ndio wafanye practice ya chanduli. Ujinga. Ujinga. What practice do you want to do?
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.